Wewe unapoteseka na hiyo tumbo lako, unateseka labda na nini na ndoa yako, kuna mapepo fulani unayo yanasumbua, yale ndio ramani yako. Ndio maana tunapokaribisha, hebu njoo ukaribiane hapa uone kama utateseka kiasi hicho. Sisi ni wana, tunaye Yesu mwanaume juu ya wanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanadharau alafu hawajui hata dawa ilivyo. Yeye ni kuchanjwa tu. Taona siku ya mwisho katoto kako kanaanza kufa ghafla kama Isaya alivyosema. Msiba utakupata wa ghafla wa bila kutegemea.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni chale. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyepita kwa ganga amekula nyama za watu.
Kabisa.
Kwa hiyo unapookoka inatakiwa Mkristo usafishwe kuwa mpya. Tuue hizo nyama zote, tuue chale zote. Mganga baki hata akikupima wachawi hawakupati kwenye satimira yao, hawakupati kwenye ramani yao. Kwa hiyo unakuwa mpya. Akiingia hivi ndani na viungo vyake, anazunguka, anakuta mle mkutu, Hosana, Hosana. Kumbe wewe kule hakuna cha hosana. Wewe umepiga usingizi mpaka unakoloma huko mbinguni. Yeye anakuta malaika wanainama, wanainuka. Anaweza kufikiri yule mtu alalaki yao, kumbe umelala, kuna uwego upo hapa. Aingie aone cha moto hapo, anatoka moto moto. Kuna ulinzi na uhakika wa Yesu.